Dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa. Dhambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi, alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Yesu mwenye upole na mwenye upendo ananitakasa rohoni. Nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi, alikufa msalabani. Dhambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi, alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Na mwambata Mwokozi sitaki kumwacha, kwa kuwa alinifilia. Na kusifu Yesu unayenipenda daima na kushangilia. Dhambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi, alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Nitakwenda kusoma kitabu cha Zaburi ya 51 na baada ya kusoma tutakwenda kwa maombi ya msamaha mkutano mzima. Nasoma Zaburi ya 51, tutasoma mistari yake mitano ya kwanza. E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua
Niaibike milele. Amen. Maisha yangu yote nimempa Bwana wangu, isiaibike milele. Amen.
Baada ya kusoma neno la Mungu, nitayalika kundi ya Praise and Worship, kundi la sifa na maabudu watakuja kutupa.